Yes, shalom, shalom, shalom. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Mungu wetu ni mwema, tumepata neema tena ya kuweza kukutana tena usiku wa leo. Niombe radhi kwa kushindwa kuwa hewani kwa muda nilio utaja kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu. Yes, Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona hapa. Nilikuahidi kwamba tutakuwa pamoja usiku wa leo kuanzia saa 3 kamili usiku, lakini kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu tulishindwa kuwa hewani kwa wakati ule, lakini tumepata neema ya kuweza kukutana tena muda huu. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. May God bless you wherever you are. Mungu akubariki sana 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 popote pale ulipo. Wakati mwingine kama wanadamu tunapopanga ratiba zetu hivi, na ratiba za Mungu zinakuwa hivi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu tumepata neema hii ya kukutana tena. Kila wakati Mungu ni mwema. Mungu akubariki sana. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yes, Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Niombe radhi kwa kushindwa kuwa hewani kwa muda ule niliotoa kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Yes, Mungu akubariki sana usiku wa leo. Nimefurahi kuwaona hapa. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. May God bless you, may God bless you, may God bless you. Happy to see you all here. Yes, natamani usiku wa leo tuwe na at least ombi moja au matatu tuombe pamoja tena usiku wa leo kwa popote pale ulipo. Pamoja na kwamba nitafundisha kidogo. Unaweza pia uka-invite your followers, ukajiwekea pia mazingira ya kuweza kuomba. Kuna vitu vingine inakulazimu uviombee sana, na ukipata nafasi ya kuomba usipoteze muda huo, usipoteze nafasi hiyo ya kuomba inayotolewa. Mungu akubariki sana sana sana. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwaona hapa. Nimefurahi kuwaona hapa. Tuna muda kidogo hatujaonana. Yeah. Unaweza pia ukanijulisha unanifuatilia kutoka wapi, huku tukiwapa nafasi wenzetu kutujoin. Invite them, waalike wengine. Nina imani pia kwamba usiku wa leo tutapata neema ya kuweza kuomba pamoja. Kutoka Dar es Salaam, Heaven Light Moshi, my daughter, Mungu akubariki sana. Shayo Simanjiro, Mungu akubariki. Shayo Ida, may God bless you, my daughter. Dumila, Mungu akubariki kutoka Dumila, my daughter. Kutoka Iringa, MC Kinan Kina Edward, Mungu akubariki sana. Malaika, Mungu akubariki sana. Thank you for joining. Oh, Njau Irene, my daughter, Grand Valley, Ontario. Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Kutoka Moshi, Mungu akubariki sana.
Mbeya, Mungu akubariki. Mwanza, tulikuwa na semina ya nguvu sana Mwanza, na ninambariki Mungu kwa ajili ya Mwanza. Yes, we had a wonderful tulikuwa na semina ya nguvu sana Mwanza. Lizi Mwita kutoka Nairobi, Kenya, Mungu akubariki. Arch for Real kutoka Tunduma, Mungu akubariki sana. Yes, tulikuwa na semina ya nguvu sana pale Mwanza na yeah, was amazing, was powerful. Kigoma, Mungu akubariki sana. Malaika, Mungu akubariki. Dar es Salaam. Okay. Songea Prince, Mungu akubariki sana kutoka Songea. Kanisia Kapinga Ruvuma Mbinga, Mungu akubariki kutoka Ruvuma Mbinga. Queen kutoka Sumbawanga Rukwa, Mungu akubariki kutoka Sumbawanga Rukwa. Ninamwomba Mungu pia mwakani Mungu atupe neema tuweze kutembelea hii mikoa mingine. Aurelia kutoka Dar es Salaam, Mungu akubariki Aurelia. Kahama Tanzania, Mungu akubariki. Mariam Kaikai, huyu ni my daughter kutoka Kenya. May God bless you my daughter. From Mwanza, Pascalina, may God bless you. May God bless you, may God bless you, may God bless you. Olive Limo, mkoa wa Mara, wilaya Tarime, Mungu akubariki sana. Alana kutoka Mwanza, Mungu akubariki sana Alana. Bila shaka pia ulihudhuria semina ya Mwanza tuliyomaliza juzi. Yes, huku tukiendelea kutoa muda kwa wenzetu watu join. Unaweza pia ukaniambia unanifuatilia kutoka wapi. Yeah, nimetoa nafasi hii kuweza kukufahamu. Nitafurahi sana kuelewa unanifuatilia kutoka wapi. Neema Kiriki from Arusha, Mungu akubariki sana Neema Kiriki. Neema kutoka Dar, Mungu akubariki Neema kutoka Dar. Kama uko kutoka Dar es Salaam, huyu ni Mary, Mungu akubariki. Bupe Iwaga kutoka Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Tumekuwa pia na mwendelezo wa maombi. Natokea Mwanza, Mungu akubariki. Kigali kutoka Arusha. Sina uhakika sana kama huyu ni Kigali ninayemfahamu, Mungu akubariki sana. Akasia Twaibu from Dar es Salaam, Paulini kutoka Mbeya, kutoka Instagram. Right, Mungu akubariki. Kondoa, Mungu akubariki. Manyoni Singida, Mungu akubariki. Nafuatilia toka Delhi, nafikiri hii ni India, Mungu akubariki. Mariam from Shinyanga, Mungu akubariki. Thank you all for joining. Thank you all for joining. Thank you all for joining. Lucy Kombe wa Morogoro, Mungu akubariki. Eva Nyagaka kutoka Kenya, karibu sana Eva Nyagaka, Mungu akubariki all the way from Kenya. Tunawapenda pia. Natamani kuzungumza nao usiku wa leo. Aha, huyu ni Kigali anasema ndiyo akaunti yangu ina shida. Mungu akubariki sana Kigali. May God bless you. Neema from Arusha, Mungu akubariki kutoka Arusha.
Anna from Zanzibar, Mungu akubariki. Elivia kutoka Mbeya, Mungu akubariki sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kijana wangu amemaliza mtihani wa kidato cha 4. Mungu ambariki sana. Mungu aendelee kumlinda na Mungu amuinue. Yes, ninawaombea pia wote waliomaliza mtihani wa kidato cha 4. Mungu awainue pia. Tumaini from Dodoma, Mungu akubariki sana. Okay. Bila kupoteza muda, nimefurahi sana kukuona hapa. Nimefurahi sana kukuona hapa bila kupoteza muda wako, kwa sababu nitataka tuombe baadaye. Naomba nianze kuandaa semina ya Mbeya mtumishi. Huyu ni Binti Studa. Binti Studa anasema naomba nianze kuandaa semina ya Mbeya mtumishi. Binti Studa, wakati mwingine kuna vitu vingine vinahitaji kubebwa kwa mzigo sana, na ninashukuru Mungu kama amekupa neema hii ya kuweza kubeba semina hii ya Mbeya. Binti Studa, niandikie message kwenye WhatsApp namba 0764 20 58 71. Tuone kama tunaweza tukafanya kitu kabla mwaka huu haujaisha kwa Mbeya. Mungu akubariki sana Binti Studa. Anasema anaomba aanze kuandaa semina ya Mbeya. Niandikie message kwenye WhatsApp namba 0764 20 58 71. Niambie mimi ndiye nilitaka kuandaa semina ya Mbeya, alafu tuone kama tunaweza tukafanya kitu kwa Mbeya kabla mwaka huu haujaisha. Tuone kama tunaweza tukapata nafasi hiyo. Yes, Binti Studio unaweza ukaniandikia message tuone tutafanya nini. Mungu akubariki sana. Yes, popote pale ulipo, karibu siku wa leo niweze kuzungumza na wewe. Karibu siku wa leo niweze kuzungumza na wewe. Kabla ya kwenda kwenye somo langu, nikukumbushe kwamba kama uko Dar es Salaam, tarehe 4 na 5 tutakuwa na semina. Tarehe 4 na 5 tutakuwa na semina pale Dar es Salaam. Semina hii itafanyika Mbezi Beach, Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Ninatamani watu wote wa Dar es Salaam waje tuombe, tumlilie Mungu. Hii semina tunaweza tukakaa kidogo kwenye maombi. Kwa hiyo natamani kama uko Dar es Salaam unaweza ukahudhuria semina hii. Wale walioko jirani pia na Dar es Salaam, Bagamoyo, Morogoro na yale maeneo mengine ya jirani, unaweza ukahudhuria semina hii ambayo tunaanza tarehe 4 na 5 mwezi wa 12 pale Dar es Salaam. Hakikisha unahudhuria, njoo tuombe pamoja, njoo tumlilie Mungu pamoja. Wakati mwingine huwa natamani kuona watu wakimtafuta Mungu wenyewe. Wakati mwingine huwa natamani kuona watu wakimtafuta Mungu mwenyewe. Na jana nilisema kwamba kama unataka kumexperience Mungu kwa namna ya tofauti au unataka kukutana na Mungu kwa namna ya tofauti, nilisema pia ni lazima na wewe umtafute huyo Mungu kwa namna ya tofauti, nikiwa na maana kwamba watu wengi wanategemea sana kukutana na Mungu, lakini kiwango chao cha kumtafuta Mungu hakilingani na namna ambavyo wanamtaka Mungu huyo. Sijui kama umeelewa nilichokizungumza. Watu wengi ambao wanataka kukutana na Mungu leo kwa namna tofauti, wanataka Mungu ajibu maombi yao kwa namna ya kushangaza. Kiwango chao cha kumtafuta Mungu hakilingani na namna ambavyo wanataka kumwona Mungu. Kwa hiyo sometimes Kwenye swala la kumtafuta Mungu inahitaji personal times, inahitaji muda binafsi wa wewe kumtafuta Mungu. Inahitaji muda binafsi wa wewe kumtafuta Mungu, na tuko kwenye kizazi ambacho ni kizazi ambacho kila mmoja sasa anajaribu kumtafuta Mungu kwa juhudi. Tuko kwenye kizazi ambacho kila mmoja sasa anajaribu kumtafuta Mungu kwa juhudi, kwa bidii. Kwa hiyo inahitaji na wewe uongeze bidii yako katika kumtafuta Mungu. Kwa nini watu wengi wanajaribu kumtafuta Mungu wenyewe kwa bidii? Ni kwa sababu watu wengi walikuwa wanategemea watu wengine wasimame kwa niaba yao ili kumtafuta Mungu, lakini matamanio yao hayakukidhiwa, hayakufikiwa. Yes, matamanio yao hayakufikiwa. Kwa hiyo imelazimika sasa wao wenyewe waanze kumtafuta Mungu binafsi. Na nikutie moyo kwamba kuna haja sana ya wewe kuendelea kung'ang'ana kumtafuta Mungu binafsi, kuongeza kiwango chako cha kumtafuta Mungu binafsi. Ongeza juhudi yako sana katika kumtafuta Mungu. Usikubali kubaki kwenye level ile ile. Kwa kadri unavyozidi kuongeza level yako katika kumtafuta Mungu, ni kadri hiyo hiyo Mungu atakuonekanikia. Asubuhi ya leo pia nimesema jambo hili. Wengi wanafahamu kwa habari ya Kadesh Barnea, ambapo wana wa Israeli walikaa pale almost for 40 years, miaka 40 wakiwa Kadesh Barnea. Ilikuwa inasadikika kwamba kutoka Kadesh Barnea kuenda eneo lile ambalo walikuwa wanapaswa kwenda, walikuwa wanaweza wakaenda kwa siku 11, lakini walikaa pale kwa muda mrefu. Asubuhi nikasema kwamba watu wengi pia wamekaa kwenye maeneo fulani kwa muda mrefu kwa sababu kiroho inasomeka kwamba hawaja qualify kuweza kwenda next level. Watu wa Mungu, wakati mwingine Mungu atakupitisha kwenye maeneo fulani. Wakati mwingine sio somo langu hili. Wakati mwingine Mungu atakupitisha kwenye maeneo fulani, au ataleta situations, ataruhusu situation fulani zije kwenye maisha yako. Mungu akitegemea kwamba utapambana na hizo situation mpaka uzishinde. Utakapozishinda ndio una qualify kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa mfano, watu wengi wamekaa sana kwenye eneo la ajira kwa muda mrefu. Watu wengi wamekaa wamestaki kwenye eneo la ajira kwa muda mrefu. Mtu anamuomba Mungu, nipe ajira, nipe kazi kwa muda mrefu na hajapata ile kazi. Kama hajapata ile ajira au ile kazi anayomuomba Mungu, kiroho inasomeka kwamba haja qualify kupata ile kazi. Na sababu ya kuto qualify kupata ile kazi ni kwa sababu hajaweza kupigana na ile roho iliyokuwa inamzuia kupata ile kazi. Mtu anasema Mungu nipe ndoa, alafu hajapata ile ndoa. Kwa nini hajapata ile ndoa? Ni kwa sababu kiroho inasomeka kwamba haja qualify kupata ile ndoa. Kwa nini haja qualify kupata ile ndoa? Ni kwa sababu hajaweza kufanya vita ya kutosha kuweza kushinda, hajafanya vita ya kutosha kuweza kushinda ile roho iliyokuwa inamzuia kupata kile kitu alichokitaka. Kwa hiyo sometimes lazima uwe na hasira huku ndani kwamba kumbe sijaweza kuqualify, na kuqualify huku kunasomeka kwamba hujaweza kushinda hiyo vita, hujaweza kugenerate, hujaweza kutengeneza nguvu ya kutosha kuweza kupambana na hicho kinachokuzuia. Kwa hiyo sometimes inabidi uongeze bidii, ung'ang'ane kwenye maombi. Pale mwanzo niliwaambia kwamba sio swala la kuomba dakika moja tu. As long as una matatizo lazima uombe kila siku. Hauwezi ukalala as long as una matatizo. Lazima uombe kila siku, lazima utoe kila siku, lazima umtafute Mungu kila siku. Yes. Lazima umtafute Mungu kila siku. Linapokuja swala la kushughulika na mambo ya rohoni, inahitaji nguvu sana. Kwa kadri unavyoongeza bidii yako katika kumtafuta Mungu, kwa kadri unavyoongeza bidii yako katika kumtafuta Mungu, ni kadri hiyo hiyo unajiweka kwenye position nzuri ya kwenda kwenye next level, kwenye kiwango kingine. Inakubidi pia usijihurumie. Wakati mwingine usijihurumie.
Lazima ujiulize, nitakaa hapa mpaka lini? Nitaendelea kubaki kwenye hili eneo mpaka lini? Okay, wakati mwingine lazima ujiulize, nifanye vita gani ili niondoke kwenye hili eneo? Kumbuka, kila hatua nyingine unayoiendea kwenye maisha yako inahitaji vita. Kila hatua nyingine unayoiendea kwenye maisha yako inahitaji vita. Na kwenda kwa mfano, hata swala la uchumi tu niseme hivi. Kwa mfano, nina shilingi milioni 1 sasa. Ili kuweza kupata milioni 2 ni lazima ni qualify kiroho kuweza kupata hiyo milioni 2. How do I qualify? Lazima nifanye vita ya kutosha ionekane kwamba nimeshinda ile roho iliyokuwa inanizuia kupata milioni 2. Nikishaishinda sasa ninaweza nikapata milioni 2. Most of you hamja qualify, hamjashinda hizo vita, hamjashinda hizo roho zinazowapinga. Sijui kama umenielewa nilichokizungumza. Haraka haraka tuende pia kwenye somo langu usiku wa leo. Natamani nipate muda wa kuomba na wewe. Natamani uwe ni mtu mwenye hasira ya maisha. Na kuwa na hasira ya maisha manake utayatafuta maisha hayo kiroho. Watu wote waliotafuta maisha kiroho wameyapata kimwili. Vita yetu ni ya kiroho, lakini tunaona matokeo kwa namna ya mwilini. Ndio maana hata mchawi akikuloga, ndio maana hata mchawi akikuloga anakuloga kwa namna ya sirini, lakini inakuja kujidhihirisha kwa namna ya mwilini. Kwa kuna haja sana ya kufanya vita ya maisha. Na very interesting yenyewe ni siku zote nasema kwamba life itself is a secret. Maisha yenyewe ni siri kubwa sana. You cannot sleep as long as una vita maisha ya kupigana. Nimeanza huku kwa sababu hata somo nitakalolizungumza leo litalenga huku tena kwa sehemu kubwa. Litalenga huku kwa sehemu kubwa. Tafadhali mtu mmoja nikamatie Biblia mara moja. Tuanze na Mathayo. Tuanze na Mathayo tafadhali. Mtu mmoja nikamatie Biblia. Usiku wa leo nitazungumza juu ya kitu nilichokipatia jina impact. Usiku wa leo nitazungumza na wewe juu ya kitu nilichokipatia jina impact. Athari, mabadiliko. Impact, athari, athiri, mabadiliko. Yes. Usiku wa leo nitazungumza na wewe juu ya kitu nilichokipatia jina impact, athari, athiri, mabadiliko. Kitabu kile cha Mathayo. Tuanze na maandiko haya machache, alafu nifundishe. Mathayo 5:13 na 14 tafadhali, kama kuna mtu mwenye Biblia. Mathayo 5:13. Yes, topic ya leo nimesema ninazungumza na wewe juu ya impact, athari, athiri, mabadiliko. Sio asili, athiri. Athiri inatokana na neno impact. Athiri, unaathiri kitu fulani, unaleta badiliko la kitu fulani. Mathayo tafadhali 5:13. Yes, Mungu akubariki sana. Mathayo 10:13, maandiko yanasema hivi: ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Mstari wa 14 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Uliyeweka andiko hili hukumalizia mstari wa 14. Uliyeweka andiko hili hukumalizia mstari wa 14. Mstari wa 14 pia nautaka. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiliwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Mstari wa 14 pia niwekee tafadhali. Niwekee pia mstari wa 14 kwenye andiko hilo. This is a powerful scripture. Ni andiko lenye nguvu sana. Anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Ninyi ni chumvi ya dunia. 14 anasema ninyi ni taa, ninyi ni nuru ya dunia. Mstari wa 14 niwekee pia. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya kilima. Alright, whatever. Sawa. Andiko hili nililokupatia linataka kutuonyesha impact ya kitu fulani. Unajua ni andiko ambalo ukilisoma kwa juu juu hutaweza kuelewa kitu ambacho Yesu alikuwa anazungumza. Ni andiko linaloonyesha impact. Kwa mfano, unapoweka chumvi kwenye chakula, lazima ile chumvi inaathiri kile chakula. Umesikia nilichokizungumza? Unapoweka chumvi kwenye chakula, lazima ile chumvi inaleta athari, inaleta mabadiliko kwenye kile chakula. Sio kama umenielewa nilichokizungumza. Nimesema ni a very powerful scripture. Yesu anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Ninyi ni chumvi ya dunia. Nimesema andiko hili ni andiko la impact, matokeo, athari, mabadiliko. Unapochukua chumvi na kuiweka kwenye chakula, direct ile chumvi ina uwezo wa kubadilisha kile chakula. Ina uwezo wa kuleta matokeo tofauti, ina uwezo wa kuleta ladha tofauti kwenye kile chakula, ina uwezo wa kuleta badiliko kwenye kile chakula. Chakula kisipokuwa na chumvi, unajua kabisa kwamba kuna kitu kimekosekana kwenye hiki chakula, na wakati mwingine hicho chakula hakitalika. Kwa simply, andiko hili ni andiko la athari, andiko la badiliko. Hata unapowasha taa mahali penye giza, hata unapowasha taa mahali penye giza, ile taa inaleta badiliko kwenye lile eneo. Kuna athari, kuna mabadiliko yanayotokea. Kuna athari. Mahali popote penye giza ukiwasha ile taa, kuna badiliko huwa linatokea pale. Yesu anasema sisi ni chumvi, sisi ni taa, sisi ni nuru. Yesu akijaribu kusema kwamba sisi ni watu wa athari, sisi ni watu wa mabadiliko, sisi ni watu wa impact. Kitabu kile cha Matendo tena. Matendo 17:6. Matendo 17:6. Matendo 17:6. Nataka uelewe nilivyofafanua hilo andiko la Mathayo. Andiko la Mathayo nimesema ni andiko la impact. Ni andiko la athari. Ni andiko la badiliko. Kitabu kile cha Matendo 17:6. Kitabu kile cha Matendo 17:6. Matendo 17:6. Matendo 17:6. Ni kuonyesha what is impact. Matendo 17:6. Kumbuka maandiko yametuambia kwamba sisi ni watu wa impact. Sisi ni watu wa badiliko. Sisi sio watu wa kawaida. Matendo 17:6 tafadhali. Matendo 17:6. Mungu akubariki sana.
Matendo 17:6. Matendo 17:6. Matendo 17:6 inasema hivi. Na walipowakosa wakamkokota Yason na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakapiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako pia. Naomba mtu mmoja aniwekee hili andiko kwa lugha ya Kiingereza tafadhali, kwa sababu ni a very very powerful scripture pia. Naomba mtu mwingine aniwekee hili andiko pia kwa lugha ya Kiingereza, Matendo 17:6. Mtu mwingine aniwekee kwa lugha ya Kiingereza pia. Anasema, na walipo wakosa wakawakokota Yason na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako pia. Niwekee kwa lugha ya Kiingereza tafadhali. This is a scripture of impact. Hili ni andiko la impact pia. Niwekee Biblia ya Kiingereza pia kama unayo. Anyone with English version yoyote ile. Nataka tu tujifunze kitu. Anyone with English version yoyote ile. Nataka tujifunze kitu. We are here to learn. Watu hawa walioupindua mji wamefika huku nako pia. This is a scripture of impact. Hili ni andiko la impact. Anyone with English version? And when they found them not, they drew Jason and certain brethren into the ruler of the city, crying, "These that have turned the world upside down and come higher also." My God. Maandiko yanasema watu hawa ndio walioupindua mji, ndio walioipindua dunia, ndio walioibadilisha dunia. Watu hawa ndio walioibadilisha dunia. Hili andiko ni andiko la impact. What is impact? Impact ni nini? Impact, ngoja niseme hivi. Kila mmoja aliyekuja duniani, kila mmoja aliyekuja duniani ni mtu wa impact. Yoyote yule aliyekuja duniani ni mtu wa impact. Yoyote aliyekuja duniani leo ni mtu wa impact. Moja kati ya sababu kubwa kwa nini Mungu alikuleta duniani leo ni ili kuweza kuimpact, kubadilisha, kuathiri dunia. Moja kati ya sababu kubwa kwa nini Mungu amekuweka hapo ulipo leo, lengo lake Mungu kukuweka hapo ulipo ni ili uweze kuleta athari, uweze kuleta badiliko kwenye hilo eneo ulilopo. Nisikilize nilichokizungumza. Moja kati ya sababu kubwa kwa nini Mungu amekuleta duniani leo ni ili uweze kuleta impact, badiliko katika dunia, au uweze kuleta badiliko hapo ulipo. Mungu, mahali popote penye tatizo, Mungu anamtafuta mtu mmoja wa kuweza kuleta solution kwenye hilo eneo lenye tatizo. Nisikilize, eneo lolote lile lenye tatizo leo, eneo lolote lenye tatizo leo, Mungu huwa anamtafuta mtu wa kuweza kuleta solution kwenye hilo tatizo au kwenye hilo eneo lililopo na tatizo wakati huo. Moja kati ya sababu kubwa kwa nini Mungu alituleta duniani ni ili tuweze kuwa ni watu wa solution, ni watu wa impact. Watu wa Mungu, maisha yako, kuishi kwako hapa duniani kote hakutakuwa na thamani, hakutakuwa na maana yoyote ile kama hakutakuwa na impact ulizozileta kwa watu wengine. Nisikilize, kuishi kwetu hapa duniani, miaka yako yote utakayoishi hapa duniani, maisha yako yatakuwa ni ya bure, ni useless, hayatakuwa na maana kama hakutakuwa na hautaweza kuleta badiliko kwa maisha ya watu wengine. Ili maisha yako ya kuishi hapa duniani yaonekane kwamba ni maisha ambayo yalikuwa yana maana, kulikuwa kuna sababu ya wewe kuishi hapa duniani, ni lazima kuishi kwako hapa duniani kuweze kuleta impact, kuweze kuwa na impact kwenye maisha ya watu wengine. Ni lazima maisha yako ya hapa duniani yaweze kuleta mabadiliko kwa maisha ya watu wengine. Tuko hapa duniani sio kwa ajili yetu. Tuko hapa duniani kwa ajili ya kuwabadilisha watu wengine, kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Tulikuja hapa duniani kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Watu wa Mungu, kuna watu wengi wenye matatizo, kuna watu wengi wenye shida, kuna miji, kuna nchi, kuna mikoa yenye matatizo. Sababu ya sisi kuja hapa duniani ni ili kusolve yale matatizo yaliyoko kwa watu leo, yale matatizo yaliyoko duniani leo. Nimesema kuishi kwako hapa duniani leo hakutakuwa na shida yoyote, hakutakuwa na faida yoyote ile kama hautaleta impact kwa mtu mwingine, kama maisha yako hayatakuwa na impact kwa watu wengine. Mungu anategemea kila mmoja aliyeko hapa duniani aweze kuleta impact kwa watu wengine, aweze maisha yako, manake exist yako iweze kuathiri maisha ya watu wengine. Umesikia nilichokizungumza? Mungu anategemea maisha yako yaweze kuathiri, yaweze kuleta athari kwa watu wengine. Unaweza ukaleta athari nzuri kwa watu wengine au ukaleta athari mbaya kwa watu wengine. Manake you are living, kuishi kwako hapa duniani kunaweza kukawaathiri watu wengine kwa namna nzuri au kwa namna mbaya. Sijui kama is there anybody who is following? Sijui kama kuna mtu yoyote yule anayenifuatilia na ananisikia ninachokizungumza. You are living, maisha yako hapa duniani hayana thamani yoyote ile, hayana maana yoyote ile, kama hayana impact, hayana athari, hayagusi vitu vingine na hayagusi watu wengine. Tuko hapa duniani kwa lengo la kuleta impact, la kuleta athari kwenye maisha ya watu wengine. Impact ya mtu ni nini? Au impact ni nini? Impact yako ni ile signature yako wakati ukiwa hapa duniani. What do I mean? Ninamaanisha nini ninaposema impact yako au athari yako ni ile signature yako wakati ukiwa hapa duniani? Ninachomaanisha ni nini? Ninachomaanisha ni kwamba watu wanakutambuaje? Watu wanakutambuaje wakati ukiwa hapa duniani? Watu watakuelezeaje? Ukifa leo, kuna watu wengine wanaweza wakalia tofauti na watoto wako na ndugu yako na familia yako. Je, kuna watu wengine wanaweza wakalia ile signature, vile vitu ulivyovifanya? Kuna watu wengine wanaweza wakalia kwa sababu umekufa leo. Sijui kama umesikia swali langu nilokuuliza. Kwa mfano ukifa leo, kuna watu wengine wanaweza wakalia tofauti na ndugu zako na familia yako, na wazazi wako na watoto wako. Je, kuna watu wengine ambao wanaweza wakalia? Kama hakuna watu wengine wanaweza wakalia sababu yako, kwa sababu umeondoka, uwe na uhakika maisha yako ya kuishi hapa duniani hayakuwa na impact yoyote ile. Je, ikitokea umepotea leo ghafla, kuna watu wanaweza wakaelewa kwamba fulani amepotea? Si kama umeelewa nilichokiuliza. Ikitokea umetoweka leo ghafla tu, hauonekani, je, kuna watu wanaweza wakaelewa kwamba fulani ametoweka? Kuna kesi moja naifahamu, ilikuwa very interesting. Kijana mmoja alikufa akiwa anaangalia TV kwenye nyumba yake. Ikaja ikagundulika ndani ya wiki 4 Kwamba yule jamaa alifia ndani wiki 4 zilizopita. The question, swali linakuja, kwa nini huyu jamaa afe ndani ya wiki 4 ndio je igundulike kwamba amekufa ndani baada ya wiki 4 kuisha? Ni kwa sababu maisha yake hayakuwa na impact yoyote kwa watu. Kwa hiyo hata kuondoka kwake, hata kutoweka kwake kulikuwa hakuwashtui watu. Kumbuka, nimesema kuishi kwako hapa duniani leo hakutakuwa na impact yoyote ile, hakutakuwa na faida yoyote ile kama maisha yako hayatakuwa yanagusa watu wengine. Impact yako ni nini? Impact yako ni kile ulichokuja kukifanya hapa duniani. Mungu hakukuleta kwa ajili yako tu. Mungu alikuleta kwa ajili ya watu wengine. Impact yako ni kile kitu ulichokuja kukifanya hapa duniani. Watu wa Mungu nisikilize. Impact yako sio, kwa mfano ukiulizwa umekuja kufanya nini hapa duniani, impact yako sio magari, sio majumba ulioweza kununua, sio fedha ulizoziacha benki. Ukifa hayo majumba utayaacha, ukifa hizo fedha utaziacha, ukifa hayo magari utayaacha, yatatumiwa na watu wengine. Lakini kuna vitu ukivifanya havitafutika kwenye masikio ya watu. That is your impact. Hiyo ndio athari yako. Athari yako hapa duniani ni ipi? Impact yako ni nguvu yako ya kuleta majibu kwa watu wengine. Ni nguvu yako ya kuleta majibu kwa watu wengine. Impact ni kuwa wa tofauti. Ni kile kitendo cha wewe kuwa mtu wa tofauti. Impact ni influence. Kati ya kitu ambacho niliwahi kukifundisha sana ni power of influence. Hakuna kitu chenye nguvu kama nguvu ya influence. Impact ni influence yako. Impact ni legacy. What is your legacy? Legacy ni pale ambapo wewe unakufa, legacy yako inakufa. Legacy ni pale ambapo unakufa, legacy yako inabaki. Ni pale ambapo unakufa, influence yako inabaki. That is a legacy. Kumbuka, nimesema Mungu anapotaka kuleta badiliko kwa dunia, Mungu anapotaka kuleta badiliko mahali, huwa anaanza na mtu mmoja. Mungu alipotaka kuleta badiliko duniani, alianza na Musa. Musa akaleta badiliko kubwa duniani. Akaanza na Abraham. Abrahamu akaleta badiliko kubwa duniani. Tumekuja duniani kuleta mabadiliko. Tumekuja hapa duniani ili kuweza kuleta mabadiliko. Kipindi cha nyuma niliwahi kusema jambo hili. Moja kati ya janga kubwa ninalolifahamu duniani ni life without purpose. Maisha bila purpose ni maisha mabaya sana. Mtu anajikuta yuko na maisha na hajui sababu ya kuwa na maisha hayo. Yuko na tatizo na hajui sababu kwa nini amekuwa na tatizo hilo. Yuko na kitu, yuko kwenye kazi, hajui kwa nini amejikuta kwenye kazi hiyo. Life without purpose ni janga kubwa sana. Janga lingine kubwa niliwahi kuliona duniani ni watu wengi wamekufa bila kuwa na impact yoyote. Watu wengi wamekufa na wengi watakufa bila kuwa na athari yoyote duniani, kwenye vizazi vyao, hata kwenye familia zao. Hili ni janga kubwa sana. Most of watu wengi wamekufa. Watu wa Mungu, hili sio swala la kwamba nataka mume, nataka kuolewa, nataka kukua hiki, nataka kuwa na watoto. That is not impact. Watu wengi wamekufa bila kuwa na impact yoyote ile. Ni sawa na mishumaa iliyozima ghafla, haikuwa na faida yoyote ile. Watu wa Mungu, unapoishi kuna watu wengine wanapaswa kuona umuhimu wa kuishi kwako.
Unapoishi, nimesema kuna watu wengine wanapaswa kuona umuhimu wa kuishi kwako, na ukiondoka kuna watu wataendelea kuona ule umuhimu wa wewe kuwepo. That is impact. Je, kuna watu wengine wanaona umuhimu wa wewe kuendelea kuishi? Kuna watu wengine wanaona umuhimu wa wewe kuendelea kuishi? What is your impact? What is your impact? Niliwahi kuona mchungaji mmoja alikabidhiwa kanisa. Sikilize, niliwahi kuona mchungaji mmoja alikabidhiwa kanisa lenye watu 200. Mwezi wa kwanza lile kanisa likadrop kutoka 200 mpaka watu 100. Mwezi wa pili likatoka watu 100 mpaka watu 20. Mwezi uliofuata likatoka watu 20 mpaka watu 5, na bado mchungaji yule anaendelea kublame kwamba kanisa hili hawanilipi mshahara, kanisa hili liko hivi, kanisa hili liko hivi. That was not a person of impact. A person of impact hawezi akablame watu wengine kwa sababu ya anguko lake. Badala yake mtu wa impact atahakikisha kwamba kunakuwa na maendeleo lile eneo alilokwenda kwa sababu yake. Nisikilize, pamoja na kwamba niliwahi kuona mchungaji aliyekabidhiwa kanisa la watu 200, lile kanisa likadrop mpaka 0. Niliwahi kuona mchungaji aliyeletwa kanisani, kanisa lile likatoka 0 mpaka 100, na viongozi wa lile kanisa walipojaribu kumtoa, waumini wa lile kanisa wakaandamana, wakasema kama utamtoa mtu huyu hapa, kama utamtoa mtu huyu hapa, kama utamtoa mtu huyu hapa, ni bora sisi tuondoke naye. That is impact. Niliwahi kuona mtu anakwenda kwenye kampuni, kampuni inajaribu kumtoa, watu wanasema kuliko umtoe hapa, bora na sisi tuondoke. That is impact. Life of impact. Watu watasemaje siku ukiondoka hapa duniani? Nje ya wazazi wako na ndugu zako na watoto, je, ukiondoka kuna watu watasema chochote kukuhusu wewe? Issue sio kwamba nina nini, nina kitu kidogo. No, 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 no. Issue ni kwamba hicho kidogo ulichokipewa umekitumiaje kuimpact jamii, kuathiri jamii. Sio kama umenielewa nilichokizungumza. I am going somewhere. Are you a person of impact? Karama, vipawa Mungu alivyokupatia, umevitumiaje kuleta athari kwa watu? Watu wa Mungu, moja kati ya sababu kwa nini Mungu amekuweka eneo hilo ulipo, kuna vitu anataka uvibadilishe. Watu wa Mungu, kuna watu wanapata shida leo, kuna watu wanapata matatizo leo kwa sababu wewe umekataa kuleta athari, kuleta kile kitu ulichonacho kwenye hilo eneo, kwenye huduma uliopo. Una impact gani kwenye hiyo huduma kiasi kwamba ukiondoka kwenye huduma tutasema fulani ameondoka? Kanisa ulilopo una impact gani kwenye hilo kanisa kiasi kwamba ukiondoka watu wengine watasema kwamba fulani alikuwa kwenye hili kanisa akaondoka? Life without impact is useless. Maisha bila kuathiri maisha ya watu wengine ni bure, hayana faida yoyote ile. Nimesema impact sio swala la majumba nilionayo, sio swala la fedha nilizonazo, sio swala la magari nilionayo. Ukiondoka watu wengine watatumia hivyo vitu na hata hawatakukumbuka. Kuna vitu vingine umevifanya kwa ajili ya watu wengine wakukumbuka, aseme Bishop Emmanuel alikuwepo. Kila aliyekuja duniani hapa ana impact fulani kwa jamii, ana impact kwa society. Maandiko tuliyotoka kuyasoma yamesema ninyi ni chumvi, sisi ni watu wa mabadiliko, sisi ni watu wa athari. Hawa ni watu walioipindua dunia, hawa ni watu walioibeba dunia. What is your impact?
Haukuja, nimesema haukuja duniani kuoa na kuolewa tu. No, that is not impact. Sio sehemu ya impact. Impact is all about how you touch others. May God bless you, my, sina uhakika kama ni my son Peter. How, ni namna gani umegusa wengine? Watu wa impact ni watu wa namna gani? Watu wa impact ni watu wa namna gani? Watu wa kuathiri watu wengine ni watu wa namna gani? Watu wa Mungu, kuna kitu kilinishangaza sana. Aha. Na huwa ninajiuliza mpaka leo. Nilihudhuria mazishi ya mama wa rafiki yangu. Yale mazishi yalinifundisha kitu kikubwa sana. Huyu mama ni mama ambaye nilimfahamu kwa muda, lakini the way alivyogusa maisha ya watu wengine, the way alivyo impact maisha ya watu wengine, pamoja na ugumu wa mazingira, kwa sababu unaweza ukawa ni mtu wa impact lakini ukazuiliwa na mazingira, pamoja na vifungo alivyokuwa navyo, pamoja na hali zilizokuwa zinamzunguka zinazomzuia asi impact watu. Watu wa Mungu, huyu mama aliweza kuimpact watu mpaka nikawa nasema ndani, sijui nilichokifanya, sijui ninachokifanya hapa duniani. Mazingira yenyewe yalikuwa yanamzuia, hali zile alizokuwa anazipitia zinamzuia, yani vitu vingi vilikuwa vinamzuia, lakini ni mtu alijitahidi pamoja na vifungo alivyokuwa navyo akaathiri watu kiasi kwamba alipoondoka kila mmoja alisema fulani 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 fulani. Impact. Impact. Nimesema watu wengi, jangwa kubwa nililowahi kuliona ni watu kufa bila kuathiri watu wengine. Ni watu kufa silence. Hakuna chochote kinaweza kutajwa kuhusu wao. Hakuna chochote kinaweza kikazungumzwa kuhusu wao. Ni jangwa kubwa sana. Ni jangwa kubwa sana. Watu wa impact ni watu wa namna gani? Sio kama unanifuatilia tafadhali. Watu wa impact ni watu wa namna gani? Sijui kama unanifuatilia. Watu wa impact ni watu wa namna gani? Watu wa impact ni watu wa namna gani? Ndio pointi yangu ninayotaka kwenda. Nina ombi moja tu, tunataka pia tumlilie Mungu siku wa leo. Unanifuatilia tafadhali? Watu wa impact ni watu wa namna gani? Say something kama unanipata. Watu wa impact ni watu wa namna gani? Kimya manake pengine network iko busy, network inasumbua maybe. Ukimya manake network inasumbua, manake nitoke nirudi tena. Kanisa kapiga yes man of God, manake unanipata. Nimepata respond ya mtu mmoja. Tunataka kuelewa kama network iko sawa. Nataka nikuonyeshe watu wa impact ni watu wa namna gani. Kama unanipata, unanisikia vizuri, nataka nikuonyeshe watu wa impact ni watu wa namna gani. Okay, kumbe unanipata. Okay.
Moja, watu wa impact ni watu ambao hawariziki na matamanio yao wenyewe. Watu wa impact ni watu ambao hawariziki na matamanio yao wenyewe, matarajio yao wenyewe, hawariziki na ndoto zao wenyewe. Manake matamanio walionayo sio kwa ajili yao. Kuna mtu I wish nipate gari, I wish nipate nyumba, I wish nipate kiwanja, I wish nipate hiki. Watu wa impact ni watu ambao hawariziki na matamanio yao wenyewe. Ni watu ambao wanarizika na kuhakikisha matamanio ya watu wengine yanatokea. Kwa mfano, mtu wa impact hatarizika kuona kwamba yeye amejenga nyumba. Mtu wa impact ni mtu ambaye atarizika pale ambapo ataona mtu amemsaidia mtu mwingine kuweza kujenga nyumba. Ni watu ambao hawariziki na matamanio yao wenyewe. Most of us, moja kati ya sababu kubwa kwa nini Mungu hatupi hata pale tunapoomba juu ya matamanio yetu ni kwa sababu we are selfish. It is all about us. It is all about me. Nipe, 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 nipe. Hata malaika wa maombi yako akija, hayo maombi hayajawahi kubadilika. Nipe kazi, nipe kazi, nipe kazi, nipe kazi. Hakuna hata siku moja umejaribu kuwaza kwamba je, wengine ambao hawana kazi wakoje? Nipe ndoa, nipe ndoa, nipe ndoa. Hakuna hata siku moja umejaribu kuwaza kwamba watu wengine ambao hawana ndoa wakoje. Siku zote linda watoto wangu, linda watoto wangu. You are selfish. You are selfish, I'm telling you. Watu wa impact ni watu ambao hawariziki na matamanio yao wenyewe. Your desire ni kuona watu wengine wanafanikiwa. Mpende jirani yako kama ujipendavyo, unavyoipenda nafsi yako wenyewe. Ile ni mtu wa impact. Ni mtu wa impact atakayetaka kuona, ni mtu wa impact pekee atakayetaka kuona watu wengine wanafanikiwa. Moja kati ya sababu kubwa kwa nini nchi nyingi za Kiafrika zinayumba ni kwa sababu viongozi walioko madarakani sio watu wa impact, ni watu wa selfish. They are thinking all about them. Ninarudia tena, moja kati ya sababu kubwa kwa nini nchi nyingi za Kiafrika pamoja na kuwa na madini na kuwa na kila kitu hazifanikiwi ni kwa sababu viongozi wengi walioko madarakani sio watu wa impact. They are thinking all about them. Watu wa impact ni watu ambao hawafikiri juu ya desire zao, matamanio yao. Nimesema huyo malaika wako hajawahi kubadilisha maombi hata siku moja. Hata akija anajua tu hapa nikienda, kinachoomba hapa niponye, niponye, nipe kazi, nipe kazi, nipe biashara, nipe biashara, fedha zangu, fedha zangu, fedha. You are selfish. Haukuumbwa kwa ajili yako. Haukuja duniani kwa ajili yako. Kuna watu wengi wanalia kwa sababu yako. Kuna watu wengi wanasubiri wewe utumie akili zako, utumie uwezo wako, utumie zile karama Mungu alizokupa ili uwasaidie wao. Watu wa Mungu, tunapo impact watu wengine ndipo na sisi tunafanikiwa. This is a point, shika hii point. Tunapohudumia watu wengine ndipo na sisi tunafanikiwa. Tunapo touch other lives, tunapogusa maisha ya watu wengine, ndio na sisi Mungu anagusa maisha yetu. Na ndio maana hata likija swala la changia huduma, changia kanisa, changia hiki leo, watu wengi hawataki kutoa kwa sababu they are selfish. Wanafikiri juu ya wao tu. They are selfish. Mtoto wangu anasoma, mtoto wangu atasoma huku, mtoto wangu. That is not all about you. Watu wa impact sio watu wanaojifikiria wao. Selfish souls, watu wa binafsi hawawezi wakaleta badiliko lolote hapa duniani. Selfish souls.
Hawawezi wakaleta badiliko lolote hapa duniani. Watu wa badiliko, watu wa impact ni watu wa namna gani? Watu wa badiliko wako tayari kujitolea kwa ajili ya watu wengine, wako tayari kusacrifice kwa ajili ya watu wengine, wako tayari kusacrifice kwa ajili ya watu wengine. They are ready to sacrifice kwa ajili ya watu wengine. Watu wa impact ni watu wa namna gani? Wanaangalia zaidi ya future. Ni watu wenye uwezo wa kuangalia zaidi ya future. Unless uwe na jicho la kuona zaidi ya future, wewe sio mtu wa badiliko. Watu wa badiliko, wa kuleta mabadiliko ni watu wa namna gani? Ni watu wasioogopa challenges. Ni watu wasioogopa challenges. Watu wa badiliko au impact ni watu wa namna gani? Watu wa athari, watu wa kuathiri dunia ni watu wa namna gani? Hawa ni generational. Hawa ni generational. Watu wa Mungu, hawa ni generational. Most of us we are generational. Vitu tunavyovifanya sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya vizazi vyetu, vizazi vya baadaye. Kwa hiyo watu wa athari, watu wa impact ni generational. Ni watu wa historia. Lazima kuwe kuna historia zinawafuata. Watu wote wa badiliko ni watu wa historia. Lazima kuwe kuna historia zinawafuata nyuma. Watu wa athari ni wa namna gani? Ni watu wa maisha ya commitment. Ni watu wanaoishi maisha ya commitment. Ni watu wanaishi maisha ya commitment. Watu wa athari ni watu wa namna gani? Ni watu wenye uwezo wa kuona zaidi ya watu wengine wanavyoona. Watu wengine wanaweza wasione, lakini wao wana uwezo wa kuona kitu fulani ambacho watu wengine hawakioni. Ni watu wanaofanya zaidi ya karama zao. Ni watu wanaofanya zaidi ya uwezo wao. Nimesema ni rahisi kuja duniani huna sauti yoyote ile, na ukafa huna sauti yoyote ile. Ni rahisi kuja duniani huna sauti yoyote ile na ukafa huna sauti yoyote ile. Kuja duniani kimya kimya haimaanishi unapaswa ufe kimya kimya. Inamaanisha kwamba kuna kitu ulikuja nacho unapaswa ukikuze mpaka kila mtu akijue. Sisi ni watu wa athari, ni watu wa kubadilisha vitu. Kipindi cha nyuma nilikuambia watu wengi wanaolia leo ni kwa sababu kuna watu walikufa na solution zao. Vitu vingi dunia inayohangaika kuvitafutia solution leo ni kwa sababu kuna watu hawakutaka kutoa hizo solution, wakafa na hizo solution. Unapoendelea kuwahudumia watu wengine, nimesema ni kadri hiyo hiyo Mungu anakuhudumia wewe. Unataka kutambulika, unataka kufahamika. Hakuna kitu kinamfahamisha mtu kama anapojitoa kwa watu wengine. Hakuna kitu kinamsababisha mtu awe influence, ajulikane kama anapojitoa kwa watu wengine. What is your impact to our generations? What is your impact to our generations? What is your impact to our generations? Impact yako kwa kizazi chetu ni kipi? Nimekuuliza swali hili, jiulize, siku nikitoweka leo, kuna watu wataelewa kwamba nimetoweka? Je, siku nikifa leo, Kuna watu wengine watakaolia zaidi ya wazazi wangu na ndugu zangu. Kama hakuna life without impact, maisha bila kuleta badiliko kwa watu wengine, it is useless. Ni sawa tu na ulikuja kutembea duniani. Ni sana ulikuja kutembea duniani. Nataka tumlilie Mungu ombi moja tu usiku wa leo. Nataka tumlilie Mungu ombi moja tu usiku wa leo. Ombi moja tu. Nataka umlilie Mungu usiku wa leo. What is your impact to our generation? That is my question. What is your impact to our generations? Impact yako kwa vizazi vyetu ni ipi? Kwa jamii ni ipi? Je, unaweza ukawa ni mtu wa kuchange historia? Ninamwombea mtu mmoja usiku wa leo ashike moto wa ninachokiomba na aseme nitakwenda kuleta badiliko kwa jina la Yesu. If you are the one, kama ni wewe, huu moto unaweza ukaushika huu moto wa ninachokiongea, useme ninakwenda kuleta badiliko kwa jina la Yesu. Ninakuombea ushike huu moto, uende na huu moto. Usilale usiku wa leo useme lazima nitaleta badiliko. Ni maamuzi. Haya ni maamuzi. Most of us tuliozaliwa kwenye familia maskini, tuliamua kuto kukaa kwenye hali ile ya umaskini, tukaamua kuleta badiliko kwa watu wengine, na ndiyo maana Mungu akaamua kutuheshimisha. If you are the one, ninakuombea ubebe moto huu wa hiki ninachokizungumza na uende ukaanze kuleta badiliko leo katika jina la Yesu. Tuna ombi moja tu usiku wa leo. Nina ombi moja tu usiku wa leo. Ninataka niombe na wewe. Na nataka uliombe kwa mzigo, kwa hasira. Nataka uliombe kwa mzigo, kwa hasira. Nataka uliombe ili ombi kwa mzigo, kwa hasira. Tutatumia angalau dakika 4 au 5 kuomba hili ombi. Ni ombi moja tu nataka niombe na wewe. Nataka Mungu aniinulie watu watakao kwenda kubadilisha dunia, watu watakao kwenda kubadilisha nchi, watu watakao kwenda kubadilisha vijiji, maeneo, familia, viwanda, makampuni, serikali zinahitaji watu wa kubadilisha. Na ni mpaka utakapoamua kuwa mtu wa kubadilisha, mtu wa mabadiliko. Si kama umenielewa at least nilichokikuwa na ninakizungumza kabla sijaenda na wewe kwenye maombi. At least kuna kale kamoto kamewaka ndani yako kwamba haukuja tu kuishi na kufa na uondoke. No, haukuja kufanya hivyo. Mungu alikuleta ulete badiliko sehemu fulani. Nataka niombe na wewe usiku wa leo. Ninataka nimpate tu mtu mmoja anayesema, watu wa Mungu, vitu vingine vinahitaji kuamini. Vitu vingine vinahitaji kuamini. I never knew kama ningeweza kusimama na kuwa mtumishi tangu nilikuwa mdogo, sikuwahi kuwaza. Lakini ni baada ya kujua na nikajua kuna watu wana shida, kuna watu wanahitaji kuletewa badiliko na wananitegemea mimi. Nilipolielewa hilo, nikaomba ombi hili ninalotaka tuliombe usiku wa leo. Mungu akaanza kunitumia kwa kiwango kikubwa. Usikubali kuishi maisha ili mradi tu siku ziende. No, no, no. That is not your purpose. That is not your purpose. Kuna haja ujihurumie. That is not your purpose. Maisha ya furaha ni pale ambapo unaweza ukagusa maisha ya watu wengine tu. Nimesema.
Mimi sijui ninazungumza na nani usiku wa leo, lakini nataka Roho Mtakatifu awashe ule moto ndani yako kiasi kwamba chochote utakachokiwaza kwa ajili ya watu wengine. Kuna watu wana makampuni ndani ni kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Kuna watu wana biashara kubwa, hizo biashara zinapaswa kusaidia watu wengine. Kuna watu ni watumishi wakubwa, kuna wengine ni madaktari wakubwa, wengine sijui ni kina nani wakubwa. That is impact. Naomba akaunti ya simu nitoe sadaka kwa ajili ya somo hili na ombi hili. Nitatoa hii namba pale mwisho baada ya kufanya hili ombi. Nataka tulifanye kwa mzigo. Omba ili ombi kwa mzigo. Wewe omba, yani leo siombi na watu wanaotafuta kuolewa, siombi na watu wanaotafuta kuoa, siombi na watu wanaotafuta ajira, siombi na watu wanaotafuta kuponywa. No, hivyo vitu wakati mwingine Mungu anaweza akavileta kwako pale ambapo umeamua kuwa ni mtu wa impact. Kwa hiyo leo nazungumza tu na watu wa destiny. Haya ni masomo ya kikubwa tu. Kwa hiyo nataka uombe at least dakika 5 uombe na mimi hili ombi. Funika macho yako tuende kwenye maombi. Natamani uombe kwa kumaanisha sana. Kumbuka kila tunapoomba, kile tunachokiomba ndivyo kinavyofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kila tunapopata nafasi ya kuomba, kila tunapopata nafasi ya kuomba, kile tunachokiomba ndivyo inavyofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Bidii yako ya kuomba, bidii yako ya kuomba ndio itakayosababisha jambo hilo litokee. Elia, maandiko yanatuambia Elia alikuwa ni mtu wa asili kama mimi na wewe. Wa asili maana yake alikuwa ni mtu wa kawaida kama mimi na wewe. Lakini tofauti yake maandiko yanasema aliomba kwa bidii miaka 3.5, mvua haikunyesha. Ile yani kule kuomba kwake kwa bidii, pamoja na kwamba alikuwa ni mtu wa asili kama mimi na wewe. Miaka 3.5 kuomba kwake kwa bidii, mvua haikunyesha. Nataka tuombe. Yes, nimesema nazungumza na watu wa Destiny Changers only. Na Destiny Changers sio swala la kuzungumza tu, ni swala la vita. Wow. Ni swala la kujikana. Funika macho yako tuende kwenye hili ombi. Sema ninakushukuru Mungu kwa sababu ya mafunuo haya. Ninalitukuza jina lako Mungu kwa sababu ya neema hii ya kuweza kujitambua. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neema hii ya kuweza kujitambua. Haijalishi kule nilikotoka, haijalishi yale niliyoyafanya, haijalishi yale yaliyofanywa juu yangu. Jioni ya leo na usiku wa leo, neno moja ninaliomba kwako Mungu, nibadilishe, badilisha mitazamo yangu, fikra zangu na mawazo yangu, badilisha na maisha yangu. Nisamehe Mungu pale ambapo nimekuwa mbinafsi. Nisamehe Mungu pale ambapo nimekuwa mbinafsi. Naomba rehema zako juu ya maisha yangu. Naomba rehema zako juu ya maisha yangu. Katika jina la Yesu nisaidie kusema amen. Weka mikono yako juu, funika macho. Kama unaweza ukapiga magoti, tuombe ombi hili. Natamani uweke mikono yako juu like this, unyoshe mikono yako juu, funika macho, omba ombi hili mpaka ufeel something. Hili ni ombi la kuomba. Funika macho yako. Kama una uwezo wa kupiga magoti hapo ulipo, unaweza pia ukapiga magoti. Tunapoinua mikono juu ni kwa sababu kuna kitu nataka kikuingia usiku wa leo. Ni ombi moja tu. Wewe kazi yako ni kuomba ombi hili. Nyosha mikono yako juu. Mlilie Mungu hivi. Nyosha tu mikono yako juu, mlilie Mungu hivi. Nguvu ya kubadilisha maisha ya watu wengine, anguka juu yangu usiku wa leo. Nguvu ya kubadilisha maisha ya watu wengine, anguka juu yangu usiku wa leo. Nguvu ya kubadilisha maisha ya watu wengine, anguka juu yangu usiku wa leo. Omba ombi hilo moja tu. Omba ombi hilo moja tu. Nguvu ya kubadili, omba, focus, concentrate kwenye hilo jambo.
Wewe concentrate kwenye hicho unachokiomba. Piga tu kelele, piga kelele, nyosha mikono yako juu, kwa sababu ni nguvu unataka kuipokea. Nguvu ya kubadilisha maisha ya watu wengine, anguka juu yangu usiku wa leo. Nguvu ya kubadilisha maisha ya watu wengine, anguka juu yangu usiku wa leo. Ile roho ya kubadilisha maisha ya watu wengine, anguka juu yangu usiku wa leo. Nataka uombe. Nimesema kile unachokizungumza ndivyo inavyokuwa. Nguvu ya kubadilisha maisha ya watu wengine, anguka juu yangu usiku wa leo. Nguvu ya kubadilisha maisha ya watu wengine, anguka juu yangu usiku wa leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba ombi hilo hilo tu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anointing ya kubadilisha maisha ya watu wengine, anguka juu ya maisha yangu usiku wa leo. Nguvu ya kubadilisha maisha ya watu wengine, anguka juu ya maisha yangu usiku wa leo. Nguvu ya kubadilisha maisha ya watu wengine, anguka juu ya maisha yangu usiku wa leo. Omba, omba, omba. Dakika 5 nataka tuombe kwa kumaanisha. Wewe ng'ang'ana tu, piga kelele ombi hilo hilo. Nguvu ya kubadilisha maisha ya watu wengine, anguka juu yangu usiku wa leo. Nguvu ya kubadilisha maisha ya watu wengine, anguka juu ya maisha yangu usiku wa leo. Ule uwepo wa kubadilisha maisha ya watu wengine, anguka juu ya maisha yangu usiku wa leo, katika jina la Yesu, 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 katika ng'ang'ana kwenye maombi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ita hiyo nguvu ianguke juu yako katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Power of changes, nguvu ya mabadiliko, anguka juu yangu usiku wa leo, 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 anguka usiku wangu, anguka juu yangu usiku wa leo, anguka juu yangu usiku wa leo, anguka juu yangu usiku wa leo, anguka juu yangu usiku wa leo. Omba, kutakuwa na transformation kwa kadri unavyoomba. Transformation inatokea kwa kadri unavyoendelea kuomba. Transformation inatokea kwa kadri unavyoendelea kuomba. Nguvu ya kubadilisha maisha ya watu wengine, anguka juu yangu usiku wa leo, anguka juu yangu usiku wa leo, anguka juu yangu usiku wa leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pray, pray.